Na as the CS is going to speak, I also want to recognize one, my brother that we also served with in Parliament, Ndugu Faisal, and the Speaker of the County Assembly of Mombasa, my brother Harub as well. Thank you very much.
Governor, wewe ni mwerevu sana, sababu kama ungenichelewesha sifungue mwadhini tungepambana baadaye. But rafiki yangu na ndugu yangu waziri wa mambo ya fedha na uchumi, Governor Abdulswamad, Mheshimiwa Faisal Badar, and the plans the government has going forward. Vile vile nikamsikia Kansela Kim, limuona alipost jana. Abdulswamad, ulimwona Kim alipost, twamgoja huyo Mbadi, makansela wa zamani. Sasa nilifikiri utakuja na noma, kumbe untulia tu hapa. Waziri, nilimwona akaenda gym Saturday, akiinua chuma kikubwa, alafu akasema pale kwa post, namgoja Mbadi. Sasa mimi nimekuja hapa kumwangalia, sija akaleta noma, kumbe ntulia. Hiyo fujo alikuwa nao kwa mtandao, nilikuwa najua leo ni kubaya, lakini ni sawa tu. Lakini ule ujumbe wangu mmoja ambaye nataka kuacha, na tukubaliane tu. Tukubaliane. Haya mambo ambaye mimi waziri nimekuja hapa, today is the third time tangu nikuwe waziri. Kwa this hapa. Wewe umekuja probably the first time and many others. Tukubaliane tu, wale waliokuwa zamani walikuwa wakifanya hivi? Walikuwa wakija akiwasikiza? Did they used to interact with you? Si ndio? So tukubali kwamba mambo yanabadilika. We are coming to the ground and we are listening. Today nimeanza mimi saa 1 asubuhi, nilikuwa naelekea Kwale. I went and engaged the fisher folk and the BMUs in Kwale. Nikapatia hao mradi 255 million, nikapatia watu wa Kwale. Leo nikitoka hapo nikawa na viongozi wa mawaziri wake wawili and CECs from the entire region engaging on how we can turn around the blue economy, particularly in the coastal region and in the lake region. Kule Lake Victoria, Lake Turkana, Lake Nakuru and the coastal region. Tuko hapa kuwafanyia nini? Job. And I want to assure you, sisi si wale. Sisi sio wale. Tukisema tutafanya job, tunafanya nini? Job. And I had, when I was walking in, I heard Abdulswamad saying that he doesn't envy CS here. Anasema kwamba ati sijui mtu akiwa president hapa musimpatie kazi ya treasury. Si ulikuwa ukisema? When I was walking in, I heard you. Hiyo najua wazi ikija kazi ya job utaichukua tu, lakini ikitokea huwezi wacha. Lakini imagine how busy the CS for Treasury may be, but he's here with us today. He's here talking to us. You may not necessarily get all your answers. You may not get your answers. But do you agree with me that it's a good beginning? Si ndio? Kwamba badala kuumia na jambo, afadhali uje useme likutoke. Si namna hiyo? So I am encouraged that as much as there are challenges, challenges are there. Siwezi kusimama hapa niseme hakuna challenges. Challenges zipo. But for as long as there is the willingness and the commitment to be able to face them and solve them, then we may be on the right trajectory. Tumeelewana? So mimi nawaambia, mimi mwenyewe mimi ni mtu ya kusikiza maneno sana and encourage you. I'm sure hapa, who was the master of ceremony? You are the one. I am sure when Mbadi finished, there may be many hands bado as you. Ilikuwa hivyo? Ndio hivyo. So what you need to do is to ask Mbadi, please find time and come back again. Si ndio?
So CS, nakuomba tu siku nyingine rudia watu wa Mombasa. These are very wonderful people. Mimi bana hawa wamenibeba hapa. Hapa. Nilikuwa nagonga kura mingi. Wapinzani wangu walikuwa nawaosha kweli kweli. Wakija na, and really it's the goodwill. It is the goodwill of the people of Mombasa. They are wonderful people. They are wonderful people. They need to understand the issues. We need to engage them. And mimi I'm willing, mimi sichoki. Mimi nilipumzika from 2022 for 2 years. Sasa niko na energy mbaya ndugu yangu. Niko na energy ile ambayo haijawahi kuwa. Ukiniita saa 1 nitakuja. Saa 2 nitakuja. Saa 3, saa 5 nitakuja. Na ukileta noma hapa ndio headquarter. Ukileta noma hapa ndio nini? Waziri. Ukinisikia kule Nairobi nimesimama alafu nasema kama noma noma, kama mbaya mbaya, ujue si mimi, ni hao ndo nifundisha. Kwanza huyu MC huyu ndo nifundisha. I'm just kidding. Usikufanye ukachochwa bure. But let me just say that I'm grateful that we have chosen the country. Nchi yetu is as important for us. Hakuna kitu zaidi kushinda nchi yetu. And I am in support of the decision and the call ya Raila Amolo Odinga that let us engage collectively, responsibly for the interest of the country. Mimi wajua sahi, wajua, I solved so many issues. CS. Today there was an issue for the MP from Msambweni here, who came to me, told me the issues, I solved them. I just came from Kisauni. Bezimba ameniambia ana issue ya shamba sijui pale Junda, I am solving it. I am solving it. But you know why? I'm in the inside. Niko ndani, ningekuwa nje ningemsaidia vipi huyu mimi? Ningemwambia pole bro, pole bro, usijali, pole bro. Ningemwambia pole, wewe tulia bana. Ningemwambia pole bro, usijali, utakuwa sawa. Na sitaki kuendelea hapo kwa sababu najua mwadhini uko karibu, sivyo? Niseme mimi mwenyewe nitarudi hapa. We engage you on matters blue economy, matters mining, matters shipping and matters maritime affairs. Na governor usijali, hiyo umesema Kefi kama ni nini? Kefis. Kefis ni ya kwangu? Si ni mimi ndio waziri hapo? Sasa wasumbuka nini wewe? Vipi huyu? Governor waharibu. Wewe unafaa uniambie tu mimi, oi vipi bro? Na mambo yana hii? Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you. Thank you very much once again. Can we have one group photo? Please stand wherever you are. We can have Waziri Mbadi. We can have Waziri Mbadi standing over here. Everyone stand wherever you are. Yes. They'll take with the audience as well.